Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kama ilivyo ada nianze na neno la shukrani. Mimi ni mjumbe kutoka TAMISEMI, kwa hiyo kwa kiwango kikubwa haya ambayo tumeyaona yanaakisi yale ambayo tulishiriki katika kamati. Kwa hiyo mchango wangu nitajielekeza katika maeneo machache. Nimesema naanza na shukrani. Awali ni kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini naomba kwa namna ya pekee, najua tunaye waziri wetu na manaibu mawaziri. Mkononi kwangu hapa nayo barua ambayo Mheshimiwa Waziri umetupatia wabunge wote, ikieleza taarifa za fedha za miradi ya maendeleo na matumizi mengineyo kwa kipindi cha Julai 2022 hadi Machi 2023. Mheshimiwa Waziri, jambo hili ni jema kwetu sisi, hiki ni kitendea kazi. Mimi mtu wa Mpanda Manispaa, kwa taarifa hii ya fedha ambayo umetuelekeza wabunge ikawe kitendea kazi na takribani bilioni 5.9 ikilenga maeneo mbalimbali, Mheshimiwa. Na mimi niombe wabunge, tunafahamu, na mimi shukrani hizi nilizozitoa kwako naomba pia nizipeleke kwa waheshimiwa wenye viti wa halmashauri, mamea na madiwani. Kwa sababu gani? Mabilioni haya Mheshimiwa Waziri, peke yetu hatuwezi, ni lazima kwa kupitia mashirikiano. Kwa hiyo ndio maana wapo madiwani, wapo wenye viti, wapo mamea, kwa pamoja tunalisukuma ili gurudumu. Kwa hiyo naomba huko madiwani waliko wapokee shukrani zetu. Mheshimiwa, na mimi nijikite katika eneo la TARURA. Najua kweli wanafanya kazi nzuri na siku zote hapa tumekuwa tukiwasifia bila kumsahau Engineer Seif. Na mimi nimesemaje siku zote yule ndugu yetu ni mtu rahimu, na ukimsifia mtu unamtia moyo kwamba siku nyingine anajipanga vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi niombe, najua kwa maana eneo letu la Katavi, manispaa ya Mpanda, Mheshimiwa Waziri, kipindi hiki cha mvua, yapo maeneo katika nchi hii hayana mvua za kutosha. Sisi tumebahatika kupata mvua za kutosha. Sasa neema ile ya mvua imepelekea uharibifu mkubwa wa miundombinu. Nikiomba fedha Mheshimiwa kupitia TARURA, lengo langu ni nini? Mazao mazuri yaliyozalishwa Katavi yaweze kukufikieni nyie ambao hamkubahatika kupata mvua. Kwa hiyo nikiomba fedha, tafsiri yangu ni hiyo Mheshimiwa. Najua kwa maana ya matengenezo tumetengewa bilioni 1.1, lakini ndio maana tulikuwa tunaomba watu wa TARURA waongezewe fedha kwa jinsi mvua ilivyoharibu miundombinu. Mheshimiwa, ukija kwangu utanionea huruma. Na mimi nimesema wale watu wa milima vizuri, tunatamani mazao yatoke kule. Kwa dada yangu Lupembe, yeye amebahatika kupata boost, wametengeneza barabara ya lami mpaka kuisogeza kwenye mpaka na manispaa. Nimeletewa kuchonganishwa na wananchi kule, anasema angalia mwenzake wa vijijini kapata lami, yeye wa mjini hana lami. Kwa hiyo waziri, nafikiri ukilisikia hili na wananchi kule wananisikia kwamba jamani, mimi ndio wasemeni bungeni. Ni kilomita chache tu Mheshimiwa Waziri, ni kilomita kama 8 hivi. Na lengo ni nini? Lami nzuri iliyotengenezwa kule isipounganika kuja mjini inapoteza tafsiri. Jambo hilo nafikiri Mheshimiwa unaweza ukaliona na ukaona namna ya kusaidia. MSD, Mheshimiwa, nchi nzima tumezunguka maeneo mbalimbali. Ni kweli najua nao wana changamoto kama serikali, lakini tuombe kwa kuwa kuna fedha nyingi zimepelekwa huko. Mimi tu kwa upande wa Katavi kuna zaidi ya bilioni 5 kwa maana ya vifaa. Wanajitahidi kwa kiwango chake, lakini wafanye zaidi kwa sababu kuna fedha imewekezwa huko. Upungufu wa watumishi. Mheshimiwa Waziri, nina upungufu wa watumishi 969 katika maeneo yafuatayo: walimu shule ya msingi 265, sekondari 148, watumishi afya 405. Huo ni upungufu wa watumishi katika eneo letu la Katavi. Najua serikali imefanya kazi nzuri kwa maana ya miundombinu, tumejengewa madarasa, vituo vya afya, lakini bila uwepo wa watumishi, Mheshimiwa Waziri, kazi inakuwa ni ngumu. Najua kuna swala la upembuzi yakinifu kuhusiana na swala la miradi. Mheshimiwa, mimi niombe sana Niwaombe wataalamu wetu, tumepita pale Mwanza tukaliona hilo. Kama swala la upembuzi yakinifu ni jambo la kuanza nalo, na shangaa pale ambapo kazi imesha kwenda inafika mwisho, mtu anakurudisheni nyuma akisema kuna gharama 1, 2, 3. Hii jambo linatuchelewesha kama serikali. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana mheshimiwa, katika eneo hilo tena serikali ijitafakari. Napongeza kwa maana SEQUIP, najua kuna shilingi milioni 470, lakini kama walivyozungumza wazungumzaji wengine, naomba kwa maana ya thamani halisi ya fedha, mheshimiwa, wizara yako iliangalie hili kwa jicho la pekee. Ni kweli haiwezekani ikawa sare nchi nzima, uwiano nchi nzima, na najua hilo kama kamati tumelijadili na tukaomba muangalie watu na jiografia za maeneo yao. Kuna mtu anaweza akawa anapata mchanga sehemu ya karibu lakini akakosa simenti. Kuna mtu anaweza akapata kokoto lakini akakosa mchanga, hivyo mabati na vitu vingine, vifaa hivyo vya ujenzi. Kwa hiyo hilo nalo lilikuwa ni vizuri. Naomba eneo la mafunzo kwa watendaji wa kata, vijiji kupata mafunzo kutoka chuo cha utumishi. Ni kwa nini tunalisema hili mheshimiwa? Tunakizungumzia chuo cha utumishi kwa sababu ndio eneo ambalo watendaji wetu wanaweza wakapata ladha ya utumishi bora. Eneo la utumishi wa umma ni maeneo ambayo wanawaandaa watu wetu wajue serikali inataka nini. Kwa hiyo tukikuomba Mheshimiwa Waziri kwamba watu wetu hao wapelekwe kwenye chuo cha utumishi wa umma, tafsiri yake ni hiyo. Na serikali mheshimiwa, mpaka mwananchi akakukute wewe huku wizarani, anaanza kucheza na mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji. Kwa hiyo kule ndiko ambako taswira sahihi ya serikali inajionyesha. Kwa hiyo tukiwa na mtu ambaye amefanya kazi vizuri katika ngazi ile, anamsaidia Mheshimiwa Rais, anakusaidia wewe na nchi inakuwa na ustawi. CSR kama ilivyozungumzwa Mheshimiwa, kwa maana ya muda, na kushukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi kwa mchango wako.